Leo tumekuwa na ndoa za ajabu ajabu, shida watu hawana akili za roho. Unakuta siku 2 mmeshachokana, ukitibuliwa kidogo anasema nina kwetu. Hasa watoto wako watakimbilia wapi? Watakimbilia wapi unaposema una kwenu? Wewe kwenu ni hapo mlipoanzishwa na wewe mume wako, sio mchumba wako, ndio kwenu hapo ambapo watoto wako watasema tuna baba na mama, watakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa akili za roho unaanza kusema naendaga kwetu, kwenu wapi? Na ndio maana mimi mwanangu nimekuozesha, unakuja unasema baba, nimekuja nimekandikwa kofi. Nenda kamwambia mume wako asante. Asante kwa kuwa wivu wako umelitandika leo. Mungu anasema wale ni wapendao huwaonya, huwakemea na kuwarudi. Kwa wakati mwingine ukikung'utwa kofi, hebu ya dharau maumivu. Yesu alidharau aibu. Yesu alidharau vile viboko. Yesu alidharau ile fedhea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa akili za rohoni, huwezi kudharau baya, huwezi kuwadharau waovu, huwezi kuidharau fedhea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili za rohoni zinakupatia haki ya kuwa na msimamo. Na ndio maana kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego walikuwa na msimamo, hawakuogopa moto wala amri ya mfalme. Walimjua Mungu wao, walizijua akili za Mungu wao.